Serikali na wadau wa mchezo wa ngumi mkoa wa Tanga wameombwa kujitokeza kuunga mkono mchezo huo kama wanavyofanya kwenye michezo mingine ikiwemo mpira wa miguu. Ombi hilo limetolewa na mabondia,Mashabiki pamoja na walimu wa ngumi wakati wakizungumza na Tanga Television juu ya kuelekea pambano la ngumi litakalowakutanisha kati ya Said Abdallah kutoka Tanga na Emilion Nofart wa Arusha mwenye makao yake nchini Kenya,huku Jacob Maganga akitaraji kuzichapa na Shabani Kaoneka, ambapo Yohana Mchanja akipambana na Hashim Zuberi kutoka Dar es Salaam. Pambano hilo litawakutanisha mabondia 36 watakaopanda ulingoni katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, huku changamoto zinazokwamisha kuendelea kwa mchezo wa ngumi nchini zikitajwa kuwa ni pamoja na wadau kutounga mkono mchezo huo.
Serikali wamtie hope Mwazoa, wamtie nguvu ili azidi kutuandalia mapambano mengi zaidi.
Mkoa wetu wa Tanga, viongozi wetu wawe na support kubwa zaidi katika mchezo wetu wa ngumi.
Vifaa, sehemu za kufanyia mazoezi, alafu ujue wengi sana wanaamini kwamba ngumi ni mchezo wa wauni. Sasa ukionekana wafanya ngumi tu onekana labda watakao kakabe. Sawa, yani ifikie stage serikali yetu iamini kwamba ngumi pia ni mchezo kama vile ulivyokuwa mpira. Ninachowaambia mimi wamuunge mkono Sheikh Mwazoa. Kwa sababu Mwazoa anajitolea yeye mwenyewe kama mwenyewe.
Unakuta mapunching bag watu hawana, watu wanapiga miti. Watu wanapiga miti, yani mazoezi magumu magumu, kutundika matairi kwenye miti tunapiga, lakini punching bag, yani vifaa kijumla hatuna, tunafanya mazoezi na vifaa yani kama vya miti shamba yani.
Kisha mabondia hao wakatoa tambo zao dhidi ya wapinzani wao, wakiwaahidi mashabiki na wapenzi wa ngumi jijini Tanga ushindi katika pambano hilo la Novemba 27.
Napigana na bondia anaitwa Emilio Nofart. Ni bondia wa Arusha ila makazi yake yako Nairobi. Yaani akifikisha ya tatu Mungu ndo kapanga yani. Yaani akifikisha ya tatu basi Mwenyezi Mungu kapanga. Atapigwa kama mtu aloiba mahindi yani kwenye shamba la mtu yani. Afu aage familia yake, ndugu jamaa na marafiki kwamba anakuja huku jahannam.
Napigana na Shaban Kaoneka, mpinzani wangu anatokea Dar es Salaam. Ni bingwa ndiyo mzuri, lakini amekutana na mimi ni mzuri zaidi. Hii akirudia nahisi itakuwa mara tatu au ya nne kumpiga. Safari na muahidi. Kwanza kila punch inayopiga, hata kama amepaka mafuta, anatoka vumbi na imani.
Ni bingwa wa UBO, ni nachezea na Hashim Zuberi kutoka Dar es Salaam. Maandalizi yangu yako fiti, natamani hata game tucheze leo afu siku ya game waongeze matokeo tu. Napenda kumshauri mpinzani wangu yani ajipange kwa sababu mimi ni mtu mbaya. Yani mashabiki zangu hakuna ambaye alishawahi kula kwangu, ila wote wanakula furaha kutoka kwangu. Kwa hiyo nimewaandalia furaha kufa mtu.
Nawaahidi mashabiki zangu waje kwa wingi, waje waangalie ngumi biriani.
Maandalizi kama mnavyoyaona, maandalizi yako vizuri, vijana wako vizuri, wamefanya mazoezi vizuri. Natumaini Tanga tegemeeni burudani yani. Wajiandae, wajiandae. Sisi huaga tunawasikiliza mashabiki. Mashabiki tunawasikiliza, tumpige raundi ya ngapi? Tunampiga raundi ya ngapi? Ya kwanza ya kwanza, ya pili ya pili, tunawasikiliza mashabiki.
Mabondia wangu wako vizuri tukutokana na mazoezi ambayo tumewaelekeza na wameyatii. Kwa hiyo na uhakika kwamba watatuonyesha maajabu. Washabiki waje kwa wingi, waondoe wasiwasi, watafanya vizuri maboksa wetu.
Mashabiki nao wakaelezea matarajio yao katika pambano hilo.
Mwanzo yani tuliwaonyesha ni nusu movie, ila sasa tunakuja kumaliza mchezo kabisa.
Kwa hiyo ninachowashauri wakitoka kwao huko waage familia zao vizuri, kwamba wakija wanakutana na kifo, waandaliwe majeneza, mazishi da.
Ambaye Dar es Salaam, nyumba mganga, nyumba bondia.
Yaani sisi hapa watakapojikanyaga wamekufa. Yaani watakapokuja wao wanakufa.
Mtu anayetafutwa bwana. Kuna huyu mtoto mmoja huyu ambaye ni mwanajeshi anaitwa nani jamani huyu? Bwana Bucha. Bwana Bucha, hizi ni salamu ni zako. Muda wote, time wote, hata bure Bwana Bucha tunakuhitaji.
Kaoneka aelewe kama ataonekana au atapotea. Ndivyo ajipange na ajue nini cha kufanya.
Kazwika Juma, Tanga TV